Kwale, maafisa wa kliniki kwenye kaunti ya Kwale pia waliandamana mjini Kwale hadi katika ofisi ya waziri wa afya wa kaunti hiyo wakishinikiza kutekelezwa kwa matakwa sita ambayo wanataka serikali ya kaunti hiyo kufanikisha kabla ya kurejea kazini. Maafisa hao ambao wameingia siku 21 ya mgomo wao wamekuwa wakitaka serikali ya Kwale kuwalipa madeni ya nyongeza ya mishahara ya miezi 19, kupandishwa vyeo kwa baadhi ya maafisa na kuajiriwa pia kwa maafisa zaidi miongoni mwa matakwa mengine. Hata hivyo, waziri wa afya wa kaunti ya Kwale Francis Gwama anasema serikali ya kaunti hiyo kwa sasa haina fedha za kutosha kutekeleza mahitaji hayo hadi mwaka ujao wa kifedha.
And these issues, the county kept saying that there was no sitting board. Now we know that there is a public service, county public service board that is fully constituted, and therefore we need our officers promoted and redesignated immediately. Those that do not require, or rather they do not have financial implications, need to have their letters ASAP.
Na endapo kwamba county secretary na the whole executive hawatajuhudika, hawatajizatiti mpaka pale tutakaposikizwa vile inafaa, hakuna mtu atarudi kazi na watu wote wa Kwale wataendelea kuumia. Maanake katika zile zahanati ambazo ni level 2, level 3 facilities, level 4, level 5 pale Msambweni tuko na clinical officers pale na wote wako nyumbani.
Haya mambo ni mambo rahisi sana. We have our colleagues wenye wameenda shule wakaongeza masomo, specialist. Kwa mfano, the clinical officers anesthetist. Saa hizi surgery zote ama operation zote Kwale hii 99% lazima zipitie kwa mikono ya clinical officers anesthetist, lakini ni uchungu sana, baadhi yao hawapati ile allowance yenye wanafaa kupata.
And ndio maana kama county tulianza kulipa hapo February. Najua tuna arrears ya 19 months, and I think by that is it 20 or 21 months, something like that, imeongezeka. We have been in the discussion ya kwamba as soon as the next financial year ikianza, we might not meet all those months kama hizo 19, but we can start from somewhere.
Naam, huku hayo yakijiri.